Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo kwenye red carpet hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi kuna birthday party Tanasha pamoja na mama yake Dangote, mama yake Diamond Platnumz, na Diamond ameamua kuandaa kitu kikubwa sana. Na kwenye red carpet tupo na mama Asha Barakah, mama wa muziki wa bendi naweza nikasema Tanzania. Mama Asha Barakah, heshima yako.
Asante. Kwanza tu mimi nafurahi kwa siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukutanisha siku ya leo ni siku ya Sabasaba. Unaona ni kitaifa na siku ya leo imetokea ni bahati nzuri pia ya Sandra au Sanura kuongeza siku zake za kuishi na kutimiza, na pia imetokea bahati tumekutana tu zimegongana zile tarehe na girlfriend wa Diamond, labda hizi tarehe kugongana inaweza kuashiria kitu fulani kwa sisi wa Manyema.
Kitu gani hicho?
Inaweza kuashiria kitu chochote kinaweza kikatokea, tukatakia kila la heri Diamond akaoa, labda kwa sababu tarehe pia zimegongana na za mama, tutachomekea chomekea kule ili aweze kuoa. Unaona, tuongeze ukoo, tuongeze wajukuu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Labda wewe ni mkongwe kidogo, tarehe zikiungana hivi ni tafsiri gani hiyo?
Huwa mara nyingi tafsiri nzuri. Ina maana hapa ni nyota zinaenda sawa. Kwa hiyo inaweza kuwa bahati nyota zimeenda sawa, akabatika.
Achukue jiko kabisa.
Akabatika akachukua jiko, basi tukapata mtu wa kufanya mahanchumati tukifika sisi wazazi.
It's a very nice coincidence, kwa hiyo it's nice. Actually sasa ni birthday, watu wamethrow birthday, ni kwamba imetokea coincidence, mamake na girlfriend wake wana share birthday. Sasa cha kujifunza ni kwamba tusherehekee birthday zetu.
Kufanya matukio kama haya.
Pende watu wetu wa karibu maybe, yes.
Mimi nataka kujua ukaribu wako na Diamond umeanzaje?
We are not that close. Hatuko karibu hivyo, lakini ni tunajuana, we talk sometimes, so yes.
Katika familia ya Mama Dangote, Mama Chibudi Chibude, tunatakia familia yenye baraka na endelee kuwa na furaha. Yeah.
Okay, Shem na
Tunashukuru na tunatakia kila la heri na baraka, hivyo tu. Asante.
Naitwa David Malisa, meneja masoko wa Star Times Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana kuwa mojawapo ya watu ambao wanaweza kushiriki tukio kubwa hili hapa jijini Dar es Salaam la birthday kubwa ya Mama Dangote pamoja na Tanasha, ambao tunasema kwamba ni kitu kikubwa kusema ukweli, mtu na mkwewe tarehe 1, alafu tukio kama hili. Hongera sana Diamond kwa kuwafanyia kitu kikubwa namna hii, inamaanisha kwamba anawapenda kiasi gani. Kwa hiyo sisi tunachosema kama wadau vile vile ambao kama mnaweza kujua kwamba Wasafi TV inapatikana kupitia Star Times, na hivi tuna tukio zima pia litakuwa na Ruka Live. Kwa hiyo kwamba tunawaambia kwamba ni hatua kubwa Diamond ambayo anaifanya na kila siku, na tunasema pia kwa vijana wengine ma artist waweze kufanya vitu kama hivi kuliko hela zao tu kutumia kwenye mambo mengine, lakini kuonyesha upendo ndani ya familia na wale watu wanaopenda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, naomba niwatakie kila la heri. Asante sana.
Shukrani sana.
Thank you so much.
How much inaweza kukosti au kitu gani ambacho unakizingatia sana au ukitaka kuvaa, ukitaka kutoka kama hivi kwenye party kubwa kama hii?
Yaani unavyoona the way nilivyo hapa, milioni 3 nimeiachia.
Milioni?
Milioni 3.
Hii milioni 3 ya Kitanzania.
Milioni 3 ya Kitanzania, T shillings. Milioni 3. Yeah.
Nguo zako unanunua kwenye maduka ya Kitanzania, maduka unalipa katika dola au unalipaje? Maana sio kawaida hii.
Hii nguo ilikuwa ni nguo special. Kuna mtoto mmoja mdogo wangu anaitwa Dina Collection, anapatikana pale Kinondoni nyuma ya Puma. Nafikiri ni Kinondoni studio ya. Kwa hiyo mimi nimeoda hii nguo ndo ameniletea. Yeah, lakini kuanzia nywele, sijui nini, ma makeup yote. Makeup anahusika Sada Makeup, anapatikana Magomeni pale.
Ah, okay. Of course kuwa invited leo hapa, how do you feel?
Mimi na feel good kwa sababu kualikwa na mtu kama Diamond Platnumz Simba ni mtu mkubwa ujue. Kuna watu wana wish na wao wanatamani, lakini haikuwa bahati yao, lakini na mimi ni mmoja ambao nimealikwa, kwa hiyo na feel proud kuwa hapa usiku wa
Siku nyingi upo kwenye fani ya urembo na wasichana wengi wamepita kwako kama ambavyo mwenyewe umesema, si ndio? Wakina Wema Sepetu, wakina nani. Kwa nini sasa hivi tunakuona upo karibu na Diamond mpaka leo yuko invited hapa? Kuna party nyingi hatujawahi kukuona. Leo kwa nini Diamond kakuita na kwa nini pia Diamond Platnumz kakutaja kwenye wimbo wake?
Yeah, Diamond kama Diamond kwa sababu mimi pia unajua ni mtu ambaye nilimtangulia. Sio kukumtangulia kimafanikio, nimemtangulia labda kwa kuwa na jina kama ni dada. Umeelewa? Diamond naweza kusema kama ni mdogo wangu hivi, my young brother. Mama yake ni kama mama yangu, Esma.
Dada yake ni rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo imepelekea kwamba mpaka leo mimi kuwepo hapa as a like a family, umeelewa eh? Sababu ni watu ambao niko nao karibu. Mimi kwanza binafsi namkubali sana Chibu, umeelewa? Yeah, najua kazi, hanaga kazi mbovu. Hajawahi kuniangusha.
Eti
Mwenye mziki wake kwa sasa hana mpinzani.
umekuwa ni mbobezi kwenye masuala mazima ya urembo. Ukizungumzia kwenye swala zima la urembo kwa mpenzi wa Diamond Platnumz, Tanasha, wewe unamuonaje kwenye swala zima la urembo? Unampa asilimia ngapi?
Tanasha, she's cute. Unajua katika mapenzi kuna vitu vingi sana. Wewe unaweza ukamjaji Tanasha labda sijui ni mtu ambaye kila mtu jua anaongea lake, lakini mwisho wa siku ukweli anaujua mwenyewe Nasibu. Mimi kiukweli namuona Tanasha, she's pretty girl.
Swala la urembo unaweza kuwa mzuri, lakini kwenye swala zima la urembo ukawa unapotea. Urembo namaanisha kwenye kuvaa fashion nini na nini.
What?
Namaanisha kwenye fashion na nini. Tanasha unampa asilimia ngapi? Ukiwa kama mtu ambaye una uzoefu.
No, Tanasha mimi nampa asilimia 95. Anajua kuvaa. Kwani Tanasha hajui kuvaa au wewe unasemaje? Kwa sababu unauliza hivyo ni kama yani the way ulivyoniuliza ni kama unamuona ni mtu ambaye labda unamuona labda hajui kuvaa.
Sijui wewe sasa.
No, mimi
No, mimi nimekuuliza wewe kama ambaye mtu ambaye ni mzoefu kwenye fashion.
no. Tanasha anayo good looking, ila kuna watu ambao wa upande wa pili. Unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Okay.
Mimi namuona ni msichana mzuri, ni msichana mrembo, hajakosea, ila mambo ya ndani tuachie wao, yeye na Nasibu sasa. Yes. Hayanihusu.
Okay.
Mimi kama wifi tu hapa.
Wema Sepetu sasa hivi yupo huru uraiani. Kwako wewe kama dada ambaye umemfundisha, umetengeneza ule msingi wake wa urembo na nini na nini na nini. Kwako wewe ushapata muda wa kumtembelea au kuongea naye sasa hivi, au unapenda kumshauri Wema Sepetu awe mtu aina gani kwa sasa?
No, Wema kama Wema, Wema ni msichana mzuri, ni msichana mrembo. Unajua matatizo haya yaliyomkuta anaweza kumkuta kila binadamu yoyote. Hata mimi pia anaweza kanikuta. Hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi namuombea Mwenyezi Mungu. Hii ni mitihani ambayo ipo. Yani ipo ambayo yani imemfuata na itapita tu. Ni vitu vya kupita, lakini Wema she's wow.
Okay, enjoy your day.
Thank you so much. You're welcome.
Okay.
Bongo5 au ni nani?
Ah.
Bongo5.
Ah.
Wewe utanipiga. Nitaipata.
Sorry, kijana.